Stori ya Harmonize kutokuwa na maelewano mazuri na manager wa Diamond Platnumz SallamSk hujaanza kuisikia leo. Imekuwepo kwa miaka naweza kusema kadhaa nyuma, hata kabla Harmonize hajaondoka WCB. Unakumbuka watu walishaanza kuona baadhi ya ishara mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonekana wazi kabisa zikionyesha Sallam na Harmonize ni kama hawaelewani hivi. Na kuna tukio lile ambalo Harmonize alilifanya pale Serena Hotel, tukio la kufuturisha, na siku hiyo unakumbuka aliachia wimbo wake wa Never Give Up. Alialika members wote wa WCB na wote waliweza kufika, Diamond, Mbosso, Rayvanny na wengineo wengi isipokuwa SallamSk. Hii ikaendelea kufanya hii ionekane kwa ukubwa zaidi kwamba ni kweli hawa wawili hawaelewani. Lakini utakumbuka pia kwenye mazishi ya mke wa Babu Tale yaliyofanyika kule Morogoro, lilitokea tukio lingine tena ambapo Harmonize alikuwepo msibani pia kama ilivyo kwa watu wengine members wa WCB ambao walikuja pale na nini, Diamond na timu yake, SallamSk naye alikuwepo, na Harmonize akawa ameingia na timu yake akaanza kuwasalimia watu wote ambao wamehudhuria pale msibani. Lakini alipofika kwa Sallam, Sallam akaukataa mkono wa Harmonize. Ilikuwa ni story kubwa sana ambayo of course ilifanya watu wengi wamseme vibaya sana SallamSk, kuonekana kwamba amekosea. Kwa nini hata kama mna chuki unaanza kuzionyesha mpaka msibani? Unaelewa hivyo. Watu wengi waliandika vingi huko mtandaoni wakimponda na kumsema vibaya Sallam kuonekana kwamba akakosea. Sasa SK amefanya interview na Wasafi TV kupitia kipindi cha Refresh wiki hii, interview ambayo ameongea vitu vingi sana, kwa kuwa unafahamu tangu tukio lile la Morogoro litokee, Sallam hajafanya interview yoyote ile akazungumzia swala la kwa nini aliukataa mkono wa Harmonize. Sasa kupitia interview hii Sallam ameongea kwamba Harmonize hajamsalimia kwa takriban miaka mitatu tangu yuko WCB, wanakutana na amekuwa anamkwepa na vitu vingine. So kuja pale msibani na kitendo chake cha kumpa mkono, Sallam akaona kama ni kama kumletea unafiki hivi. Na yeye kwa sababu ni mtu ambaye anasimamia misingi yake, haamini sana katika kuendekeza masuala ya kinafiki, akaamua kukataa mkono, na ameelezea kwamba mtu kama hujanisalimia kwa miaka yote hiyo tumekuwa tunakutana kwenye matukio mbalimbali, unanikwepa, kwa nini uje kunipa mkono msibani? Kwa hiyo mimi nikiupokea ina maana ninakubali kinafiki, siwezi nikafanya hivyo. So akaamua tu kuionyesha ile hadharani kwa kile ambacho amekiita yeye ni kuepuka unafiki. Sasa Sallam ameeleza kwamba sababu kubwa ambayo ilipelekea Harmonize kumchukia Sallam ni tukio ambalo lilitokea tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka jana, kwa maana 2019, ambapo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliagiza kwamba Harmonize akishuka ama akirejea Tanzania, kipindi hicho Harmonize alikuwa ameenda kule nchini Ghana, basi akamatwe kutokana na posti yake ambayo aliiweka kwenye akaunti ya Instagram ikimuonesha akivuta kitu kama bangi, na Paul Makonda hakuthibitisha kabisa ni bangi, ila alisema kwamba kama ikithibitika kile ambacho alikuwa anakivuta ni bangi, basi Harmonize akishuka Tanzania achukuliwe hatua za kisheria. Na aliongea kwamba anafanya mawasiliano na gavana wa nchini Ghana kuconfirm kwamba kile kinachovutwa pale ni bangi ama ni kitu gani. Sasa tu throwback kidogo hapa kumsikiliza Paul Makonda kipindi kile wakati anatoa agizo hili.
Kama tulikuwa tunatumia bangi ya kituo hapa ni lock up moja kwa moja. Namna unavyojithaminisha ndivyo ambavyo na serikali itakavyokusajili. Huwezi kuwa msanii unataka kubeba image ya Tanzania alafu sisi tunapambana na madawa ya kulevya, wewe. Sasa nimwambia gavana mwenzangu kule nisaidie kumcheki huyu ni kijana wangu, na bahati mbaya ninamlea. Kwa hiyo hakuna atakayekuja kuniambia ni sawasawa na baba anafanya kazi mahakamani alafu mwanaye anafanya makosa. Anaweza akatumia pia mahabusu kama sehemu ya kumfundisha adabu mtoto wake.
Sasa hayo ni maneno ya Mheshimiwa Paul Makonda mwaka jana mwezi wa pili wakati akitoa agizo hilo la kukamatwa kwa Harmonize. Harmonize kipindi hicho alikuwa kule nchini Ghana ameenda kwenye shughuli zake za muziki. Sasa hiki ndicho ambacho kilipelekea Harmonize kumchukia SallamSk. Kwa nini? Sababu ni hii. Anasema kwamba kabla ya hii video ama haya yote ambayo yalitokea kwa maana ya maagizo ya Mheshimiwa Paul Makonda, Harmonize alikuwa na utaratibu huo wa kuvuta ama kutumia bangi kwa mujibu alichokiongea SallamSk. Na Babu Tale akawa ni mtu ambaye anajaribu kumkanya, bwana hebu acha ya mambo, sio vitu vizuri na kama inakuharibia wewe kama msanii. Na anasema kwamba Harmonize alimjibu kwamba mbona unaniingilia, kwani sitoi hit ama sitengenezi ngoma kali? Na Sallam anasema baada ya Babu Tale kujibiwa maneno hayo aliamua kukausha ama kukaa kimya isionekane kama anamuingilia sana, au sio? Sasa baada ya kile ambacho kilitokea kwa maana ya agizo la aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuagiza kuwa Harmonize akamatwe akitua tu Tanzania, Harmonize moja kwa moja alijua kuwa Babu Tale ndiye ambaye ameenda kumchongea ama kumchomea kwa Paul Makonda, kwa sababu alishamuonya kabla ya haya yote kutokea, I mean kabla ya agizo hili la Paul Makonda. So kwa mujibu wa Sallam anasema kwamba Harmonize baada tu ya kurejea alikuja na hizo hasira akijua kwamba Babu Tale ndiye ambaye ameenda kumsemea kwa Paul Makonda kuwa yeye anatumia bangi, na akaenda moja kwa moja kwa Sallam kumshtakia ama kumpa mashtaka, kwa nini pengine Babu Tale ananiharibia ama ananichafua. Na Sallam anasema kwamba yeye alichokifanya ni kumuondoa Babu Tale kwenye lile, na akajipatia hilo jukumu yeye, akamwambia kwamba nilaumu mimi, usimlaumu Babu Tale. So Sallam anasema baada ya yeye kuonekana kwamba amelichukua hilo jambo na kujiweka kama yeye ndiye muhusika, Harmonize aliondoka kwa hasira, na ndo hapo chuki ikaanza. Akawa hamsalimii, wanakutana kwenye matukio mbalimbali, anasema wamekutana benki, kwenye shows, anamkwepa, hataki hata kumpa salamu na vitu vingine. Hiyo ilikuwa ni chuki ambayo imesababishwa na hilo tukio la masuala haya ya matumizi ya bangi. Anyway, so maisha yameendelea, na hapo ndipo watu wengi tukaanza kuona sasa kumbe hawako sawa, na ndio hiyo imepelekea mpaka kile ambacho kilitokea Morogoro, SallamSk kukataa mkono wa Harmonize, na ameeleza kwamba yeye kama angeukubali siku ile mkono wa Harmonize pale ilikuwa tu ni kuendeleza unafiki, na amesema kwamba kama Harmonize pengine angetaka mambo yale yaishe, kwamba sasa hivi safi, peace ni amani, wasalimiane, basi ilitakiwa asimame pale msibani mbele ya hadhara na kuweza kuweka wazi wamalize tofauti zao, na ndo hapo pengine angekubali hata wasalimiane, wangepiga hata picha na vitu vingine, maisha yakaendelea, au sio? So you can imagine kwamba swala hilo limeweza kuukuza ugomvi huu ndani ya muda ama miaka yote hiyo, na wamekuwa tu wakipishana bila kusalimiana. And of course Sallam anasema kwamba yeye yuko tayari hata kama Harmonize atahitaji wa squash the beef ama wamalize hii tofauti ambayo ipo, yeye yuko radhi kwenye hilo. Sasa mengine ambayo ameongea SallamSk ni kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya Harmonize kujitoa WCB. Unafahamu kuna gharama ambazo ilitakiwa alipe kununua haki zake pale WCB, kwa maana ya nyimbo, akaunti ya YouTube na Instagram, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinamilikiwa na lebo husika ambayo inakuwa imemsajili msanii. Na wengi kulikuwa kuna ukimya kidogo, walikuwa hawaelewi kama Harmonize ameshafanikisha, ameshalipa zile. Though nakumbuka kwenye uzinduzi wa albamu yake pale Mlimani City aliulizwa hilo swali Harmonize na Diva mtangazaji wa Clouds kuhusiana na kama kamaliza lile deni la WCB. So Sallam vile vile ameweza kuweka wazi hapa kwamba Harmonize yuko huru na wameshamalizana, kwa maana ya kwamba amekwisha lipia gharama zote ambazo alipaswa kulipa ili kununua haki zake, kwa maana ya nyimbo ambazo alirekodi chini ya lebo, lakini akaunti ya YouTube, Instagram na vitu vingine ambavyo vinamilikiwa na lebo lakini vinamhusu yeye. So Harmonize yuko huru kwa mujibu wa hiki ambacho amekieleza Sallam kupitia interview hii. Anyway, naamini hata wewe una mtazamo wako kuhusiana na hayo yote ambayo Sallam ameongea. Share kwenye sehemu ya comments hapo mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.